Kwingineko, kizaazaa kilishuhudiwa katika eneo la Nyanja Mau Summit kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret, wakati ambapo umati mkubwa wa watu ulijitokeza kujaribu kuyachota mafuta kwenye lori la kusafirisha petroli baada ya ajali iliyohusisha magari manane. Ajali hiyo, mtazamaji, ilifanyika leo mchana na ilichangiwa na utelezi baada ya gari moja kumwaga mafuta kwenye lami na ikachangia gari jingine kuanguka. Wananchi kutoka eneo la Mau Summit, Total pamoja na Kamara walijitokeza kujaribu kupora magari hayo pamoja na simiti, mbolea na vilevile kuchota mafuta, jambo ambalo lilichangia wananchi hao kuhatarisha maisha yao, ikikumbukwa kwamba mkasa wa Shasangwani uliwaua watu zaidi ya 100. Vijana tuliozungumza nao walisema kwamba hakuna nafasi za kazi humu nchini, ndio maana wanajitokeza kufa kupona.
Pewa mafuta wachote wajisaidia naye juu inamwagika kwa hasara.
Tumechukua mbolea, lakini hiyo sio kupenda kwetu, ni venye tu imejifikisha chini, tukaona tu tuchukue juu sisi vijana kama vijana hatuna mboka.
Ningeomba tu kama serikali na wale wahusika ambao ni wa barabara waweze kutupatia barabara kutoka maeneo ya Nakuru mpaka Malaba vile rais alikuwa amesema, na ingekuwa vyema zaidi kama haya mambo angetimizwa, sababu hatuwezi enda Singapore kama bado barabara ni finyu na kama bado barabara tunapata ajali kama hizi.